Sema mwenyewe nikukungute ngapi leo? Sema mwenyewe nikukungute ngapi leo?
Mzee Utopolo.
Wewe bwana vipi kwanza?
Mambo vipi?
Wewe bwana shwari kabisa ndugu yangu.
Uko fresh?
Mimi niko bomba kama dege la jeshi ndugu yangu, hatuboi hatupoi ndugu yangu. Tuko bombastic, tuko bomba.
Mbona una furaha sana?
Tunakuja kuendeleza mshono. Wewe wenyewe wanajua kabisa wanavyokutana na Dar es Salaam Young Africans. Wanaonaga bora hata akutane na shetani ndugu yangu.
Baadaye utaongea, baadaye utaongea.
Na ndio maana nimemwambia mpaka dakika hii aseme yeye mwenyewe ni mkungute ngapi leo.
Baadaye utaongea. Nakuuliza baadaye utaongea. Anakuuliza leo akukungute ngapi?
Unasikia? Huyu ana sio anikungute, wewe sema mimi nimkungute ngapi?
Akukungute ngapi anakuuliza.
Au na wewe uko pamoja na huyu?
Wewe ngapi wewe utamkunguta ngapi?
Mwenyewe unaelewa mimi nampiga chuma tatu.
Ha.
Utopolo atakupiga tatu.
Bwana sikiliza, mimi ni askari niliyejeruhiwa, nimepigwa risasi ya kichwani, sasa nimewaishwa
Nakupiga chuma tatu leo. Askari wa wapi? Askari wa wapi?
Sio umepigiwa
hospitalini.
Askari yule wa hapa.
wapi wewe?
Nimepigwa kule nani kule Sudani. Sasa nimepigwa risasi ya kichwani, nimetolewa lile risasi, nimeshapona, narudi msituni, nakutana na bibi yangu huyu hapa.
Umepona wapi?
Piga mahesabu leo mimi nampa adhabu ya kiasi gani, na ndio maana nimemwambia yeye mwenyewe ni mkungute ngapi. Kwa sababu huyu huaga anaonea vibonde weze. Unajua kibonde kwa kibonde ndio uona huaga wanaoneana vibonde kwa vibonde. Huyu huaga anawaonea vibonde. Mimi leo namkunguta kwa mara ya 4 mfululizo ndugu yangu.
Lakini mzee Utopolo, mvua imenyesha kidogo. Unaona manyunyu manyunyu?
Nasema iwe mvua liwe jua kiwe kifulu vumbi, leo namkunguta. Na hakikisha yule Mgunda lile suruali ambayo anashindwaga kulivua siku ya leo analivua na wasiwasi.
Suruali ya Mgunda ina tatizo gani?
Bwana mchawi yule Mgunda mchawi.
Nani mchawi? Mchawi yeye suruali.
Nimekwambia ukimuona siku zote, ukiona mtu siku zote abadilishi shati au suruali, ujue huyo ni mwanga.
Kama yeye mchawi, mbona mnataka suruali yake?
Sasa ule uwanga wake, hata mimi mwenyewe nimetoka Iringa na
Wewe mzee Utopolo, mbona kila siku kitambaa chako cha kichwani ni hiki hiki ubadilishi?
mimi ni shabiki, hiki ni kitambaa, lakini wewe kocha basi hata siku moja moja basi pigilia hata suti. Tunaona wezie bwana kina nani wale, mbona napigilia sometime suti, lakini yeye kutwa kucha msuruali huo huo.
Labda hana mapenzi na suti.
Yule mwanga sasa uwanga wake tumeona. Unajua mganga kwanza amewadanganya, mvua imenyesha jana, siku ya leo unaona vimedondoka vimatonye matonye, lakini nimekwambia simbilizi ziko leo ndugu yangu afuidafu, pointi 3 lazima anipe hapa na lazima nimkungute. Ndio maana nimemuuliza nimkungute chuma ngapi, kwa sababu mara ya mwisho kwenye ngao ya jamii nimekunguta 2-2-1. Kwa siku ya leo akipata hata sare, kila mwana simbilisi naomba ndai 10,000 10,000. Akipata hata sare siku ya leo hatotoka sare, kwa sababu msimu uliopita
Mzee Utopolo, nakusubiri kidogo. Nakumbuka msimu ule uliopita ulisema, ulinipa ahadi kuwa Simba ikimpiga Al Ahly katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa utatoa figo yako na nyumba yako ya kule Majoe utaipiga moto. Figo hujatoa na nyumba hujapiga moto. Lakini tena umetoa ahadi leo mkifungwa kila shabiki wa Simba utampa 50,000 50,000. Unasemaje hapo?
Bwana, kwenye hiyo ahadi ambayo anazungumzia Mwarabu, bwana, baada ya mpira kuisha pale Mwarabu yule golikipa wa Mwarabu pale aliojiwa na waandishi wa habari alisemaje pale? Anakwambia mbona umefungwa tena, linakumbuka lilikuwa goli la Miquissone. Baada ya kufunga ile goli la Miquissone, wakati anahojiwa yule golikipa wa Mwarabu anaulizwa mbona umefungwa goli kizembe na huyu Miquissone? Anakwambia paka, unasema paka, yani anakwambia aliona keti, aliona ule mpira wakati umepigwa anakuja aliona kama paka. Mwisho wa siku anakuja kujikwepa na uachio mpira, anakuja kuangalia.
Na leo mkifungwa Diarra atasema ameona nini?
Nimesema hivi, iwe jua iwe mvua, Simbilisi leo nachukua pointi 3 na goli zangu 3. Simbilisi siku ya leo atoki ndugu yangu, kwa sababu mzunguko uliopita juzi juzi nimetoka kuchukua pointi 2 kutoka kwake msimu uliopita. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba anavyokuja kwangu mimi waga fuidafu. Kwa ndo maana siku ya leo iwe mvua liwe jua, nimesema pointi 3 muhimu na chuma zangu 3 muhimu. Simbilisi atoki hapa. Mimi nimekwambia siku ya kesho Mgunda anarudi Tanga, kwa sababu
Lakini wao wamesema leo ndo Nabi ndo siku yake ya kufukuzwa pale Yanga.
sasa baada ya saa 1 usiku tutaona kati ya Nabi na Mgunda nani arudi kwao. Mgunda kesho Tanga. Kwa sababu gani?
Lakini Mgunda mpaka sasa hivi hajafungwa mechi 8, hajafungwa mechi hata moja.
Nabi nimesema huyo Simbiliso alikuwa anawaonea vibonde wenzie. Unajua yule anaonea vibonde. Sasa kama anaoneaga vibonde, leo anakuja kukutana na mwanaume wa ukweli. Nimekwambia leo Simbiliso atatafuta pa kutokea leo. Nimekwambia pointi 3 lazima anipe.
Siku leo achomoke hata mlangoni ndugu yangu. Bwana anatokaje kwa mfano? Na ndio maana nimemuuliza kwamba aseme yeye mwenyewe ni mkungute ngapi? Simbilisa toki. Nimekwambia siku ya kesho Mgunda kwao, kwa sababu kama kweli wangekuwa na muamini kocha yule, basi usingemgea mkataba kuungaunga. Mbona mkataba amemgea kuungaunga kapi ingiliza miwa? Kocha Nabi ana mkataba umesainiwa na rais wa Yanga, lakini hawa mkataba wa Mgunda haujasainiwa na mwenyekiti, haujasainiwa na katibu, haujasainiwa. Yupo upo tu.
Sainiwa na nani?
Nimesema bwana, baada ya dakika 90 tukutane kule tuone. Naona atakuwa anatembea hivi na naona atakuwa anatembea hivi. Atakuwa anatembea hivi mikono nyuma. Nimekwambia na mkunguta mapema tu, hatoki.
Shukrani sana mzee.
Eh bwana, poa poa.
Fire, moto wa gesi.
Eh bwana, sikiliza hiyo. Sikiliza.
Mzee Utopolo kasema leo mnapigwa goli 3.
Huyo ndio akahesabu goli ambayo tunamfunga yeye leo hiyo. Leo tumemfunga leo.
Lakini tayari mshafungwa mara tatu. Ngao ya jamii msimu ule uliopita, msimu huu, lakini pia Mwanza mlifungwa.
Nilikuwa na kocha ambaye hajitambui, alafu kocha hajui dabi.
Kocha gani alikuwa hajitambui?
Si huyu huyu nani huyu ametoka wapi uzunguni huko anatuambia yeye anaweza.
Pablo Martinez alifungwa, lakini pia hata Zorani alifungwa.
Nani?
Zoran kocha wenu aliyecheza mechi mbili za ligi na kuondoka, lakini pia alifungwa kwenye ngao ya jamii.
Ndio. Yule refa alikuwa ni wa michongo, ndio maana katuharibia.
Kwa hiyo mna matumaini makubwa na Mgunda.
Matumaini makubwa Mgunda, kwa sababu Mgunda ni hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo huyo anaijua dabi hapa, na Mgunda juzi juzi kasafiri. Alisafiri juzi kwenda kurekebisha mambo. Huyo Topolo ule atalia.
Wapi alisafiri?
Tunatonesha pale pale kwenye kidonda kilichotokea juzi kile.
Tunakumbuka baada ya mechi ya KMC kutoka sare ya goli 2-2 mulitaka kuchapa na bakora. Vipi leo? Haitajirudia tena?
Hakuna kitu kama hicho kujirudia leo. Leo ni ushindi kwenda mbele, wewe nitafute baadaye. Mimi hapa nimechoka na
Kipi kinachowapa matumaini makubwa na moyo wa kusema kwa leo mnavunja mwiko kwa kuweza kuifunga Yanga?
leo hawezi katufunga kwa sababu alipo tayari kashaharibika huyo, kashapigwa huko karudi hapa. Amekuja na jinsi nani na ratiba yote anataka kumfunga Simba, lakini hawezi. Tunamwambiaje? Sisi mwenyewe macha ajipange kwa ajili ya mechi hii. Sisi tunajipanga kwa ajili ya mechi za juu, tunajua tunapangwa na nani. Hatujui bado.
Kwa hiyo mnajipanga kwa ajili ya mechi za juu, mechi hii mnaiachia leo mfungwe.
Kwa hiyo za juu tu, za juu hizi tunamwachia yeye anongeneke tu.
Kwa hiyo leo mnaiachia mfungwe.
Yeye hatumwachia atufunge, ila tunamwachia ajizi kutitamba hapa ndani kwamba hawezi chochote. Huu uwanja ni wa kwetu sisi, tunafanyaga kama kawaida. Leo ni mgeni, najua leo nampiga goli hizi mbili tu, sina goli nyingine zaidi hapo.
Tutakutana baada ya mechi. Mzee, mambo vipi?
Hamna shida.
Bado fresh ni aje?
Staili gani hiyo kujipaka paka?
Hii Kigoma hii.
Naona una kibuyu, una usinga, una nini ndo nini?
Hii Kigoma hii, Kigoma hii.
Umetoka Kigoma wewe?
Kigoma hii timu kidedea Kigoma, rais mwenyewe wa mashabiki wa Simba kutoka Kigoma.
Kigoma wamekutuma wanasemaje kutoka Kigoma? Kigoma gani kwanza, Kasulu, Kibondo, wapi?
Wazee, hii Mwandiga kwa Mohamed Muyagwa, Zito Zuberi Kabwe.
Mwandiga amekutuma wanasemaje? Mwandiga amekutuma wanasemaje?
Hapa sisi leo hatuchezi Simba. Leo inacheza ni Yanga na Mgunda. Sisi tuna akili nyingi, tunawaza wazungu tu. Hizi mechi za kawaida ndogo sana.
Kwa hii mechi mmemwacha Mgunda.
Hii mechi tunamwachia Mgunda.
Ataingia uwanjani atacheza yeye.
Yeye ndiye ndo anayefanya kazi hiyo.
Kigoma wamekwambiaje? Wamekupa salamu gani?
Salamu. Salamu pointi tatu, pointi tatu.
Kuwaletea Yanga.
Pointi tatu muhimu.
Kipi kinachowapa matumaini kuweza kusema leo mnachukua pointi 3 muhimu?
Tuna timu bora, timu yenye uwezo, timu ambayo ina uwezo wa kusumbua klabu bingwa barani Afrika, na huko ambapo walipo wenzetu huko wanaojua mpira wakisikia wanapangwa na Simba, wao wenyewe wanasema tunaenda Lupaso kwa Mkapa, pale shughuli huwa so shughuli ya kitoto.
Lakini timu hii mliokuwa nayo ndio timu ambayo mliweza kufungwa mwanzoni kabisa kwenye ngao ya jamii.
Sasa wao tayari akili yao na disiplini yao imeishia kwa Simba. Yaani wanapambana, wanajituma ili tu kumfunga mtani wao Simba. Hawana mawazo mengine. Ndio kama hivi unaona wameenda kupigwa kipumbavu tu kule Sudani na watoto wadogo ambao sisi huwa tunawakanda hapa kwa Mkapa 4-5. Shughuli imeisha, wameenda ligi ya mchangani huko. Huko nako wamepangwa na mwanaume kutoka Tunisia huko, wanapigwa tena wanarudi nyumbani, wanasema sisi ni wanaume wa nyumbani. Mwanaume akage nyumbani, mwanaume anatoka aenda kutafuta mbele.
Kwa leo mnapiga goli ngapi nyinyi?
Mwanamke anabaki nani?
Goli ngapi mnashinda?
Hapo Lupaso, hapo anakufa mbili.
Amogope nyinyi Fiston Kalala Mayele ambaye kila mechi amekuwa akiwafunga nyinyi kwa kuwafanya kama mwembe wa uani.
Simba gani sasa uko unaiongelea? Simba ile na hii? Hii Simba nyingine, mziki mnene. Kuna kocha mnene pale, Pep Guardiola mnene mwenyewe Mgunda, mtoto wa Kitanga, pembeni yake kuna mtoto wa Kigoma. Wewe unajua kunatokea nini hapo?
Shukrani sana.